Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 15 wa 12 2017 kwenye majira ya saa 12 no, saa 6 za usiku huko eneo la Lugalo Kawe, polisi wakiwa katika doria walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili, Noel Cleophas Wagesa mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Kigogo, na Laidon Flaitenas mwenye umri wa miaka 20, yeye ni mkazi wa Kigogo, wakiwa wamevalia sare za JWTZ na huku wamechukua kisu kimoja wakitumia gari lenye namba za usajili namba T 306 CRU Toyota Carina rangi ya fedha. Watuhumiwa hawa wanasadikiwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya uporaji jijini Dar es Salaam, lakini kwenye mikoa ya jirani. Na siku zote wanapokuwa wamevaa nguo hizo wanapata urahisi wa kufika mahali wakijitambulisha kuwa wao ni wanajeshi halali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na wakishafika huko ndani wanageuka si wanajeshi tena, wanakaba, wanapora na kufanya vitendo vya kihalifu. Lakini tendo hili ni la kishenzi, ni la kihuni, kwa sababu haishii tu kwamba wao wanafanya uhuni huu. Machoni pa Watanzania wanaofanyiwa hivyo wanaendelea kuamini kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanashiriki katika vitendo vya kihalifu, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo kupitia vitendo hivi, ninaomba wananchi wote tuendelee kuwa makini, tusiamini kila aliyevaa gwanda. Magwanda haya yanaibiwa, magwanda haya yanashonwa toka kwenye vitambaa vya mitumba na kadhalika. Tufikie mahali tufuatilie nyendo, tunapoona tabia na dalili za muhusika hazifanani na vitendo vya uadilifu wanaofanya wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, basi tutoe taarifa mapema ili tuweze kuwafuatilia wahusika na kuwachambua. Lakini pia natoa onyo kwa watu wote ambao wanaendelea kuchafua majeshi yetu kwa kutumia nguo za majeshi haya, magereza, polisi, Jeshi la Wananchi na kadhalika. Waache mara moja kufanya hivyo, kwa kuwa hakuna atakayeachwa bila kushughulikiwa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.